Na shirika la kutoa mali iliyopatikana kwa njia ya ufisadi nchini linalenga kuwasilisha kwa serikali shilingi milioni 200 zinazosemekana kuwa za mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua.
Shirika hilo linasema kuwa Gachagua alikosa kuthibitisha kuwa alikuwa amekopeshwa pesa hizo.
Wakati huo huo, serikali imeondoa mashtaka dhidi ya watu watatu walioshtakiwa pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya ardhi Mohamed Swazuri katika kesi ya shilingi milioni 220 ya ulaghai wa ardhi ya Kenya Railways.
Yote hayo na mengine ni katika mseto ufuatao.
Shirika la urejeshaji mali linatafuta kutoa shilingi milioni 200,773,228 mali ya mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua inayozuiliwa katika benki ya Rafiki Microfinance. Shirika hilo lilikanusha madai ya Rigathi kwamba pesa hizo zilikuwa marejesho ya mkopo, kwani Rigathi alikosa kutoa ushahidi. Shirika hilo linashikilia kuwa pesa hizo za Rigathi Gachagua ni za udanganyifu na ufujaji wa pesa ili kupotesha mahakama, na ikatupilia mbali madai ya Rigathi kwamba uchunguzi huo ni wa kisiasa. Wakati huo, washtakiwa watatu katika kesi ya ulaghai inayohusu ardhi ya shirika la reli la Kenya shilingi milioni 200 inayomhusisha mwenyekiti wa zamani wa tume hiyo ya kitaifa ya ardhi Mohamed Swazuri wameweza kuondolewa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma alikuwa amewasilisha ombi la kutaka kuondolewa mashtaka dhidi ya Caroline Nabalayo Kituyo, Peter Ng'ang'a Mburu na Gladys Mikali Muyonga. Swazuri na wengine wanakabiliwa na mashtaka ya ulaghai ambayo yanadaiwa kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 221,375,000 kutoka kwa shirika la reli la Kenya. Sarafina Robi, Darubini.